Najua anatuona. Nimwambie aache kuwa kama mosquito. Sababu mosquito inanyonya damu, inakula mtu, alafu bado inampigia kelele. Rais aache kunyonya damu ya Wakenya. Aache kukula Wakenya na aache kutupigia makelele jameni. Aache kutupigia makelele. Sababu ile kazi ambayo tulimpatia ni yeye kwenda kufanya kazi, sio kujibu Riggy G. Alimtoa. Sasa alimtoa bado unamfuata mpaka wa Munyoro. Sasa akiona ameshikana na Kalonzo Musyoka anaanza kutetemeka. Wacha nikwambie hata hiyo wanasema Raila. Sisi tunaambia Raila, wewe fanya ile unataka. Ukienda huko wewe enda. Ukikuja pande hii wewe kuja. Lakini ile ambayo utaamua, sisi Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Natembeya na mwingine Matiang'i, tutashikana tuseme Kasongo aende nyumbani.
Huyu Ruto huyu alimdanganya kiongozi wenu hapa Senator Muthama, akawa hata chairman wa UDA. Si mnajua hivyo? Alipopata serikali alitupa Muthama na kumpa kiti cha madharau ati Parliamentary Service Commissioner. Sio ni madharau? Juzi amedharau Kalonzo Musyoka ati yeye ni mkulima wa dengu, ati hafai kusema chochote kuhusu mambo ya kitaifa. Msikubali Wakamba kudharauliwa tena. Huyu jamaa tushikane pamoja na Rigathi Gachagua for Raila Amolo Odinga kindly. Tumuombe. Amesema atatangaza msimamo wiki hii. Tumwambie mwanzo, Raila Amolo Odinga, tafadhali, you cannot share a meal with somebody who has the blood of our Gen Zs in his hands. Raila Amolo Odinga asikubali kabisa kula katika meza moja na mtu aliye na damu ya watoto wetu mikononi. Na pili tumwambie kama Ruto alitapeli Rigathi Gachagua baada ya kumletea kura milioni 5, yeye ni nani? Yeye ni tapeli, asikubali kutapeliwa na ajue kwamba sisi tumeamua. Kama atajiunga nasi sawa, kama hatajiunga nasi sawa, sisi lazima tumpeleke nyumbani William Samoei Ruto.